TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tafarrada bil azamati wal baqa wa kataba ala al-kainati al-fana. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan nabiy al-islam wa sayyid al-anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye atabaki milele, na msifu na mtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amestawi katika arshi yake, ni mmoja, hana mshirika. Nashuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, kabla sijaingia kwenye mlango wa leo, mnajua vyema ya kuwa tuko na azma, tuko na krizi ya maji hasa katika komini ya Mukaza. Kwa maana hiyo kuna utaratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioweka wakati watu watakuwa wamesibiwa na jambo kama hili. Ndugu zangu Waislamu, swala haicheleweshwi, swala hakuna yeyote ana haki ya kuiacha, sawa kwa sababu za kidunia. Maji yakiwa hayapo, Mwenyezi Mungu analazimisha mtayamam. Na kutayamamu sio lazima tu maji yawe yamekosekana. Maji kama yapo lakini hayatoshi, yamebaki ni maji tu ya kutumia, hapa unalazimika pia kutayamamu. Ina maana kukosekana maji na maji kama yapo lakini hayatotoshi, na pia kama kuna magonjwa mtu anaruhusiwa kutayamamu. Hizo ni hali ambazo zinamruhusu mtu kutayamamu. Waislamu, kutayamamu kunatanguliwa na nia. Innamal a'malu binniyati, Mtume akasema mambo yote yanalipwa kwa nia. Kwa maana hiyo, mtu yoyote ambaye anatafuta udhu mkubwa au mdogo analazimika atayamamu kama maji yatakuwa hayapo. Udhu mdogo ni huyu ambao tumetoka kuushika wakati tumetaka kuswali swala ya magharibi, yani kutawadha, huyo unaitwa udhu mdogo. Udhu mkubwa ni ule ambao unalazimika we uoge, kama kujiotea kwa vijana, kama kukutana na mke wako, kama mwanamke kuwa katika hali ya kike anataka ataharike, kadhalika kuosha maiti katika madhhabi ya Imamu Ahmad. Hivyo huyo ni udhu mkubwa. Lakini vyote ikiwa maji kama yatakuwa hayapo, unalazimika kutayamam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema yote atakutana na mke wake, wa ila mastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu, kama mtakuwa mmefanya ibada na wake zenu mkawa mmekosa maji, fatayammamu, mtayammamu. Mmenisikia vizuri? Kwa maana hiyo leo utamkuta mtu yuko anagombana na familia yake, nipeni maji nitawadhe. Nani alikwambia kufanya hivyo? Madama maji ni madogo, ni ndoo mbili za kunywa, wewe kwa nini unakwenda kutawadha? Tayamamu ndiyo sheria Mwenyezi Mungu alituwekea. Kwa hiyo kutayamamu kunatanguliwa na nini? Na nia. Na kabla ya nia utasema bismillah, usimalizi bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, kisha nia, kisha darbatan fil ardi, unapiga kwenye ardhi, unapiga hivi kwenye ardhi na mikono yako, kisha unapakusa uso, kisha ukimaliza huyu mkono unapakusa huyu na huyu mkono unapakusa huyu. Hapa utakuwa umemaliza kufanya nini? Kutayamamu. Lakini fujo ambazo ziko hivi sasa kwenye misikiti yote ni vurugu kubwa. Maamuma hawaoni kuwa kuna tatizo, wanaona kuwa viongozi wa msikiti wamezembea. Kwa nini hawakuweka na nini na hivyo? Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo wakati mtu analeta fujo kama hiyo, utagundua mwenyewe kuwa yuko mbali na madarasa, kwa sababu darasa litakufunza. Mimi madama sina maji, sheria imeniruhusu kutayamam. Haya, mtu anaweza akasema mimi nataka kutayamam, lakini mbona mvua imepiga, nitatayamamu vipi? Ningekukumbusha tu nafasi ya kutayamamu ni ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amesema wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, Mwenyezi Mungu alijalia ardhi iwe ni misikiti na nafasi ya usafi.
Ina maana ardhi hii barabara ambayo mnaiona unatayamamu. Haruhusi mtu kutayamamu chooni, haruhusi mtu kutayamamu nafasi ambapo kuna najisi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Arabiyu akakojoa msikitini, Mtume akamwambia ahriqu, mwage maji dhanuba minal ma, mwage maji hiyo nafasi ambapo kumefanya nini, kumechafuliwa. Ina maana nafasi ya najisi hauruhusi kupazalia wala kuchukua udhu hiyo nafasi. Mtu anaweza akasema mbona kuna tope? Ndio, ukuta zote ambazo unazo sina vumbi. Si tunatafuta vumbi, wala sio lazima tupate nafasi kuna ukavu, si tunatafuta vumbi. Kwa hiyo ukuta zote zina vumbi, hapa unaruhusiwa wewe kutayamamu nafasi yoyote ile isipokuwa ile ambayo imekatazwa katika dini. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo sifa ya kutayamamu. Sasa mtu anaweza akasema kutayamamu si wakati tu wa udhu mdogo kutawadha, la, hata kama utakuwa unatafuta udhu mkubwa unalazimika kufanya nini? Kutayamamu. Alikuja sahaba mmoja katika masahaba aliumia katika kichwa, kichwa chake kilipasuliwa na upanga, akamwambia utaoga tu. Alivooga akafa. Mtume aliwalaumu sana, akamwambia si mngemwambia atayamamu? Ina maana kutayamamu kunaweza kuchukua nafasi ya nini? Ya udhu mkubwa, nafasi ya udhu mkubwa. Kwa hiyo tukiwa tumemaliza kutoa picha ya kutayamam, tuingie moja kwa moja katika nini? Katika darasa letu ambalo tulimaliza wiki iliyopita. Tunasema ni hadithi ya Saadi ibn Ubada radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema istafta Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alimuuliza, istafta ay talaba minhu alfatwa, alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Saadi ibn Ubada. Wa Saadi walikuwa wawili katika watu wa Madina, viongozi, Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada. Saad ibn Muadh alikufa mapema, yuko na miaka 32 kama jinsi inavyozungumza, lakini kifo chake ihtaza bihi arshu rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika kwa kifo chake. Miaka 33 afwan, ilitikisika kwa kifo chake. Huyo alikuwa ni mkubwa wa Khazraj, yani Madina palikuwa makabila mawili. Madina palikuwa makabila mawili, na makabila asili yake hayakuwa Madina, asili yake yalikuwa Yemen, na ndio asili ya Waarabu. Na hapa ni dalili ya kuwa sio kila penye unaishi wewe ni mwenye asili ya pale. Inawezekana wazazi wetu walitokaga huko, hatujui, kwa sababu kabla ya miaka 2000 mnahisi kuwa hapa palikuwa watu ha? Kabla ya miaka 2000. Kwa nini sasa mtu mimi ni wa hapa, mimi ndo wa asili ya hapa? Watu wanapigana hasa kwenye uchaguzi ukitaka kuja na wameshaanza wanapigana, na wengine kwenye mavideo wanatoa, mimi sijui kuna matatizo gani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati wa uchaguzi wanashindwa, niliwahi kuambia video zitasikika tu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni uchaguzi. Watu wanakwenda kwenye video usiku na mchana. Mlishasikia kuna mtu anasema? Ha? Watu wanakula haramu. Mlishasikia kuna mtu anasema? Lakini wakati wa uchaguzi wanatena wanatuma video duna haya wala khajal. Fasi tu ya mtu mmoja tukiamua yeye anakaa wewe vinaishi. Lakini unasikia kwenye bida, unasikia wanasema kitu hakuna, kwa sababu wanafanana wote, au kama jinsi walivyosema ni wandugu. Hii ndiyo tatizo ambalo liko Burundi. Badala tukusanyike, tupige, tuponde kabisa, tushambulie matatizo ambayo yanajiri Burundi, watu hawazungumzi chochote, wanakaa. Lakini sasa wakati wa uchaguzi mnaona kila siku wanatutumia tumia, alhamdulillah wanatuma. Sasa sisi vinatuhusu nini sasa? Mwe vinahusu nini? Mwe mtaenda kuchagua? Mimi nawauliza, katika nyie mtaenda kuchagua? Vinatuhusu. Tutumie video ya kukemea bidhaa, tutumie video ya kukemea matatizo, masoko za mitandao ziko zinapeleka watu. Tuna nini watu wanashindwa kuelewa? Watu kubeti ni kubeti. Ni kubeti au ni kufanya nini? Kubeti. Waislamu wote wameenda, vijana tena hawafanyagi kazi. Hawafanyi kazi, wanangoja tu mipira ije. Ndio maana tusoma leo kwenye darasa wamepunguka. Leo tuko ni yani date yetu yote imekatika. No, wako kubeti. Haya yote watu wanashindwa kutuma mavideo ya kukemea, lakini wanatutumia eti kuna uchaguzi. Sawa, uchaguzi huko.
Lakini wangapi wanachagua mwa hizi 2,600,000? Ha? Hawafiki watu 200. Sasa inatuhusu nini? Kiongozi alishatuma utaratibu na ni tayari. Hakuna mtu wa kupinga. Kiongozi akishasema tayari. Sawa. Tumeshaona ameshachagua mtu, yamekwisha, yamekwisha. Waliosema hivi tayari waking'ang'ania wanakuwa makhawariji na wao. Mmenielewa vizuri? Tayari mmeshakwisha. Ni kuingia tu kwenye uchaguzi, watu wanachagua kiongozi wao. Mwenyezi Mungu ajalie wewe mzuri. Juu ukiwa mbaya utatokaga tu. Na ukitoka na unaandikiwa madhambi. Sasa huu ndio wakati mzito sana. Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa makabila mawili yalikuwa asili yake ni Yemen. Makabila mawili asili yake ni Yemen. Hawa watu wawili, haya makabila mawili Ausi wal Khazraj, asili yake ni Yemen. Yakafika Madina na ndio yakatengeneza Madina pale mpaka wakawa wenyeji pale. Saad ibn Muadh wa Saad ibn Ubada. Saad ibn Ubada ndio huyu aliyopokea hadithi, anasema istafta, aliomba fatwa, ai herufi tatu kabisa. Herufi tatu katika Kiarabu zinaitwa talab, herufi za kuomba. Aliomba fatwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ni lazima ujue ya kuwa hirsu nabii, hirsu sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil ilmi, yani kupupia masahaba wa Mtume Muhammad na kujihitamu na elimu. Aliomba kuuliza. Hapa Burundi hapa hivi mtu anauliza, hata kama usindanganye, mimi naamini nilistami, mimi sina elimu, lakini uwezo kanidanganya. Sasa wewe hauna elimu. Yote hayo ni makosa wanafanya watu. Alimuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, Mtume akasema, akamwambia, yani Saadi anamnukulia, anamwambia inna ummi matat wa alaiha nadhrun, mama yangu alikufa na ana nadhiri. Nadhiri nadhani mnaielewa. Kama kitu kimekusumbua unataka Mwenyezi Mungu nipe kitu fulani na nitafanya hivi, nitafunga siku mbili, siku tatu. Sasa mama yake alikufa na ana nadhiri, akamwambia iqdihi anha, mtekeleze, mlipie hiyo nadhiri, maana nadhiri inalipwa, nadhiri inalipwa. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu anasema hadhihi alahadith sarih ad-dilala fi mashru'iyati siyami alwali anil mayyit sawm an-nadhri. Na hii hadithi inaonyesha kuwa inajuzu, ni sheria mtu kumlipia, msimamizi anaweza kumlipia aliyokufa saumu zake, aliyekufa saumu zake. Kama ibada zinalipiwa, vipi kuhusu madeni ya watu? Lazima walipiwe. Watu wengi imani zinawapanda siku ya familia zao zikufa, zimekufa, siku ya kugawa mirathi, hapo ndio shida. Shida inaanza, vurugu, wanaanza kutafutana. Kwanza wewe sio wa baba. Kuna mtu nikwenda kukata kesi nikamtizama nikashindwa hata kuelewa. Yeye ni wa kwanza, alafu kuna wa mwisho anasema huwa katikati sio mtoto wa baba. Nikwambia nionyeshe, nieleweshe sasa. Au unaona ni hivyo hivyo tu. Sasa nieleweshe. Ungejisema wewe ingewezekana, inawezekana kuwa walifunga ndoa baada. Sasa we ni wa ndani ya ndoa hii, huyu na wa katikati atakuwa na, hata kama anaweza kuwa alitokaga, lakini madama baba alikaaga kimya, ni ndugu yako. Nasikia vizuri? Kama nataka unieleweshe. Ikawa shida. Mirathi ni tatizo kwa baadhi ya Waislamu, hawaoni kama ni sheria, bali imebeba dini. Kwa hiyo wanasema ni dalili ya kuonesha kuwa inajuzu kumfungia hata saumu za nadhiri, na pia saumu za faradhi inajuzu kumfungia mtu akifa akusaumu mwezi wa Ramadhani. Yani alikuwa anaumwa kisha mwezi wa Ramadhani akusaumu, akafa baada ya mwezi wa Ramadhani, utamfungia au umfungie? Utamfungia. Mtu akidiriki mwezi wa Ramadhani anafungiwa. Swali, kama akudiriki unamfungia? Haumfungii. Mungu hatakulazimisha kitu ambacho hukukifikia. Lakini dhahaba, anasema Ash-Shafi'i wa huwa madhhabu Ibn Hazmi. Imamu Shafi'i alizungumza hivyo na ndio madhehebu ya Imamu Ibn Hazmi wa ghayruhu. Wa dhahaba al-awwal ila al-Hanabila bal huwa nasu al-Imam Ahmad faqala Abu Daud fi al-Masail. Hivyo hivyo na Imamu Ahmad alizungumza hivyo. Alizungumza hivyo. Waislamu, yote haya ni kuonesha kuwa mtu inajuzu kufanya saumu kama atakuwa kuisaumu amefikia faradhi, mfano mwezi wa Ramadhani au nadhiri.
au nadhiri. Ndugu zangu Waislamu, hapa la tatu wanasema qada'u daini min anhu min ayi shakhsin waliyan kana au ghairuhu, inajuzu kumlipia Muislamu deni lake ambalo alilichukua, hata kama we sio wa ndugu yake, ukiwa wali wake au wewe sio katika familia yake, inajuzu kumlipia. Kama rafiki yako na nini, unajua kwa alikuwa na deni, yajuzu, inajuzu kumlipia. Rabian, ma yafalu alwaliyu salih min al-a'mali salih, anachokifanya wali, anachokifanya alwaladu salih, kile ambacho anachokifanya mtoto wako mwema, na vyao vinahesabika kuwa ni vitendo vyema. Fa inna liwaladaihi mithla ajrihi, kwa sababu walidaihi mithla ajrihi, wazazi wake wanapata ujira wa mtoto akiwa mwema. Wazazi wake wanapata ujira wa mtoto akiwa mwema. Na nyote mnakumbuka khutba ya Ijumaa tulikuwa tunazungumzia habari za mzazi akiwa mwema. Mwenyezi Mungu alisema wakana abuhuma swaliha, baba yao alikuwaga mwema, ndio maana nilihifadhi mali zao. Amesema ya kuwa mtoto akiwa mwema na wazazi wanapatia hapo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wa laysa lil insani illa ma sa'a, na binadamu hana chochote isipokuwa kile ambacho alikitafuta mwenyewe. Na mtoto unamtafutaga, kwa sababu huwezi ukapata mtoto kwenye nje ya nini, ya ndoa, hata kama utakuwa na wote. Ukiwa na watoto wa nje ya ndoa, hawa sheria haiwaoni, hata kama watakuwa wote. Kuna mtu anazaa watoto kisha anaoa mwanamke anataka eti vibadilike. Wewe ulienda ku story yako ni hivyo hivyo, zaga nje ni hivyo hivyo, itabaki hivyo. Mtoto nje ya ndoa halisi. Kuna mtu anaficha anaficha, hata ukificha lazima sheria itakujaga tu kumuumbua. Inna atyaba, Mtume anasema ma akala rajul min kasbihi, kizuri ambacho mtu anakula ni kile ambacho kinatoka katika jasho lake. Waislamu, jitahidini mle vile ambavyo vinatoka katika mikono yenu. Ukikosa kula ambavyo vinakuchosha utakula haramu. Utakula haramu. Ni mfano, mtu anakwenda sokoni, hana mtaji, anabaki kwenye duka la mtu. Akija anauzisha, bei ni kadhaa, ya anauzisha ya juu. Yote yani makosa, talaq rukban. Kwa ziwi ya watu wasifiki dai nasi yarzuqullahu ba'dhum ba'd. Hacha watu wa Mwenyezi Mungu waruzuku wao kwa wao. Hacha wafike sokoni watu. Umenisikia? Ukomisioneri kama huyo haijuzu. Mimi nina kitu bana naenda kileta stock, si ndio gisi inafanywa? Naenda kileta stock. Anakwenda kumbe anaenda kuchukua kwa mtu mwingine, anakula zake. Yote haya ni makosa. Lakini kile ambacho unakula cha halali min kasbihi, kile ambacho kimetoka katika jasho lako. Waislamu tutumike, ndugu zangu tutumike, vijana wenzangu na kuombeni mwanze kutafuta kazi, iwe ndogo lakini iwe yako. Mnasikia vizuri? Iwe ndogo lakini iwe yako, ichokee, la sivyo utakula haram, utakula haram. Wa inna waladahu min kasbihi, anasema Mtume, na mtoto ni katika vile ambavyo ulivitafuta mtoto. So mtoto wako ndio ulimtafuta. Kabla ya kumzaa ulienda kumtafuta mama yake, mama yake ukamuoa. Yote hayo ni katika kasbu, ni katika vitu vyako. Na ndio maana pesa zako zote babako sio hawezi akakuiba pesa. Sheria haioni hivyo, anachukua zake. Umeelewa vizuri? Sheria haioni kama baba anaweza akakuiba pesa. Kwa nini? Kwa nini? Wewe na vyako ni vya baba yako. Na hata yeye hana uwezo wa kutoa, atakupeleka wapi sasa? Mwe mnaishi kwenu. Sawa? Pale kwenu baba anaweza akasema toka na wewe uende kwenu. Ndio kwenu pale pale. Atakupeleka wapi? Ni apambane malezi ayaweke sawa. Mwenyezi Mungu atuongoze sote na waongoze watoto wetu. Kwa hiyo Mtume akasema na mtoto ni katika kasbi. Ina maana ukiacha vile ambavyo vinamfaa maiti na mtoto akiwemo. Na mtoto akiwemo. Kwa hiyo vitakufaa.
Kama umezaa mtoto na ukamwekea malezi bora. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amridhie, alisema wa anna rajulan qala, hakika kuna mtu alisema, inna ummi uqtutilat nafsaha wa lam tusi wa adhunuha law takallamat la tasaddaqat fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha. Anasema mama yangu alikufa, nafsi yake iliondoka, lakini hakuhusia. Na ndio maana binadamu inafaa uhusie kila siku, ukilala lazima uhusie. Ukiwa na mke unahusia, unamwambia penye hatari. Kama mwambia watakuwa mashetani tu mkifa. Wanawake hawana huyo mpango. Mwanamke akizaa mfano watoto wanawake hata wakiwa 200 wote watashiriki kwenye DTL ya mali yako. Thuluthi mbili DTL. DTL si mnajua maana yake? Milioni 6 ya DTL ni ngapi? DTL ya milioni 6 ni ngapi? Ha? DTL NTL ni ngapi? DTL ni milioni 4. Sawa? DTL ni milioni, NTL ni 2. Kuongeza ya pili inakuwa DTL. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndio itapata watoto. Hata uzee wa binti milioni ni hizo hizo. Akiwa binti mmoja ni nusu. Lakini mwanamke akizaa katoto kanaume, hata kakiwa kalemavu, kanaziwia familia yote isipokuwa baba na mama tu. Wandugu wote wasogee. Sasa fikiria kama uko unamwambia kuwa watarisi kadha, watarisi kadha, watarisi kadha. Mnanielewa vizuri? Na kuna kamtindo kama mtu kuwarithisha watoto iko hai kameanza Burundi. Mimi sijui ameitoa wapi. Unarithisha watoto wako hai. Alafu unawarithisha mmoja apata Kanyosha, mwingine Buyenzi, mwingine Kinama, mwingine wapi. Hizi nyumba ziko sawa sawa jamani? Eh? Yote hayo ni makosa watu wanafanya. Sema mama wangu alikufa na nadhani angelikuwa wakati yuko katika sakaratul maut angeliweza kusema angetoa sadaka. Angetoa sadaka. Kisha akasema fahalaha ajrun in tasaddaqtu anha, kam atapata ujira kama mimi nikimtolea sadaka. Anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ninapomtolea sadaka nitapata ujira, atapata ujira? Alikuwa anauliza msimamizi wake, maana mtu akishakufa anahitaji msaada kutoka kwetu, dua zetu. Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wetu. Allahumma tajawaza sayiati, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Waislamu akasema qala na'am, Mtume akasema ndio. Fatasaddaq anha, akafika anamtolea sadaka mama yake. Tuwatolee sadaka wa mama zetu, walifanya mengi kwa sababu yetu, ili tuwe hivi, walifanya mengi kwa sababu yetu, na baba zetu wakafanya zaidi ya yale ambayo walifanya wana mama zetu. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amridhie, anasema anna Saad ibn Ubada, ule ule Saad mtoto wa Ubada, anasema ya kwamba tufiyat ummuhu wa huwa ghalib anha wa huwa ghaibun anha, mamake alikufa na ilhali yeye hayupo, yeye hayupo. Faqala ya Rasulullah inna ummi tufiyat, akamwambia ewe Mtume, mama yangu amekufa, wa ana ghaibun anha, na mimi niko mbali naye. Fal yanfauha in tasaddaqtu bi shay'in anha, je, atapata manufaa kama nitamtolea sadaka, nikimtolea sadaka kitu chochote? Anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema naam, ndiyo. Fa inni ushhidka, na kuhakikishia na mimi na kushahidisha kuwa anna haital mijraf sadaqatun alaiha. Anasema hata kale ambako unakatoa kadogo, alikuwa anakusudia kitu ambacho ni kidogo sana, umekimtolea mama yako, sawa, umekimtolea mama yako, au kitu cha kuchora au late au nini, Wanakuwa anasema ya kwamba ni atapata ujira. Yaani usichague kile ambacho utamtolea mama yako, mtolee kile ambacho unaweza, kile ambacho unaweza mtolee, kiwe tu cha halali. Athalith, ana hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala linabii sallallahu alayhi wasallam inna abi mata wa taraka malan wa lam yusi fahal yukaffir anha an atasaddaqa anhu qala na'am. Hakika baba yangu, huyu ni sahaba, alikuja kwa Mtume Muhammad akasema babangu alikufa na akaacha pesa, lakini hakuhusia, tufanyeje? Je, nikimtolea sadaka zitamnufaisha? Akasema ndiyo zitamnufaisha, ndiyo zitamnufaisha. Rabi, an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar anasema ya kwamba anna al-As ibn Wa'il as-Sahmi awsa an yutaqa anhu mi'ata raqabatan fa'ataqa ibnuhu Hisham 50 raqabatan wa arada ibnuhu Amru an yutaqa anhu 50 al-baqiya qala hatta as'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'ata an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah inna abi awsa an yutaqa anhu mi'ata raqabatin wa inna Hishaman ataqa anhu 50 wa baqiyat alayhi 50 fa'utiqa anhu faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innahu law kana musliman fa'ataqtukum au tasaddaqtum anhu au hajajtum anhu au balaghahu dhalika wa fi riwaya falau kana aqarra bitawhid fasamamtu alayhi. Anasema Wa'il Al-As ibn Wa'il as-Sahmi, huyu alikuwa ni mkafiri, tena hakuwa kafiri wa kawaida. Makafiri wanazidiana. Kuna siku alienda makaburini akatoa mifupa ya watu akaleta kwa Mtume. Najua mtu alete vichwa vya mtu na nini, mifupa na nini, akaileta pa, akaiponda na nini, na mawe. Ponda na mawe akarusha juu. Zile vumbi na ule upepo ukawa umeondoka nayo. Kisha akamwambia Muhammad, niambie, atazamu anna rabbaka yuhyi hadhi, Mola wako atafufua hii mifupa? Akamwambia naam, yudkhiluka an-nar, atafufua na atakuingiza motoni. Ndo aya ikaja, wadaraba lana mathala wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Wanatupigia mifano wanasahau walivyoanza kuumbwa hapo mwanzo. Wanasema nani ambaye atahuisha hii mifupa baada ya kuwa imeshaoza na imekwisha? Kwa ndugu zangu Waislamu, huyu alikuwa ni sawa. Lakini siku ya sakaratul mauti akawahusia watoto wake, e bana, mimi nikifa tu mfike watumwa wote 100 muache kuwa huru, muache kuwa huru. Lakini palikuwa mmoja katika watoto wake anaitwa Hisham, akatoa senkanti. Masala ya pesa hayo. Ndio maana yoyote atakwambia apendi pesa ni mongo sana huyo mtu. Nani azipendi? Mtu anajipanda ndo watu wabaya duniani. Mimi sipendi pesa, mimi sipendi pesa. Haupendi pesa? Aje za upendi pesa? Ha? Hisham alikuwa anafanya nini? Mbona leo mko mnalala, kuna nini kabaridi? Mwazimie hizi nini? Wako wanalala watu wengi, mimi sijui ni tatizo gani. Aka kabaridi baridi ndio anawapelekea walale. Na tuna hali ya hewa nzuri. Hishamu ibn Abdul Malik, na mkilala mjue pana dakika 10 za mbele za kupasha. Sasa lala vizuri, huo umejiandaa. Hishamu mtoto wa Wail akasema nitatoa 50. Pakaja ndugu yake akasema, walikuwa isha slimu lakini baba yako hakuwahi kuwa Muislamu. Akasema hapana, naenda kumuuliza mtume. Walipokwenda kumuuliza mtume akasema kama angelikuwaga Muislamu mkamtolea zote au mkamuijia au mkafanyia mema yangemfikia, lakini shida ni kafiri. Shida ni nini? Ni kafiri. Ina maana kafiri hata umtendee wema baada ya kufa hakuna chochote anapata. Hakuna chochote anapata. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni yale ambayo yameulizwa au yako katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu akiacha mtoto au mtu akimfanyia mwenzake aliyokufa wema, unamfikia hakuna shida. Unamfikia hakuna shida, na hii ni dalili ya kuwa binadamu anaweza kafa na yake yasifi. Qad mata qaumun wa ma matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fi nasi yamwatu. Kuna watu wamekufa lakini mambo yao hayajafa. Mambo yao hayajafa.
Waasha qaumun, watu wanaishi, wa hum fi nasi amwatu, na ilhali wako pamoja na sisi. Waisha kufa, lakini mambo yao ambayo wanayafanya yako pamoja na sisi. Ni bora mtu awe hivyo. Mnanisikia vizuri? Ni bora awe hivyo, kwa sababu jitahidi ufe, ni bora ufe una fikra za kuishi. Nasikia vizuri? Kuliko kuishi una fikra zilizokufa. Mmenielewa hapo? Ha? Ni bora ufe lakini una fikra za kuishi kuliko kuishi una fikra zilizokufa. Hicho ni kifo kibaya sana. Hicho ni kifo kibaya sana. Na Burundi ni nchi ambayo wasomi wake wa kidini wana fikra kama hizo. Wana fikra kama hizo. Lakini mtu bora anakufaga na fikra za kunini? Za kuishi, kuliko kuishi una fikra zilizokufa. Hao ni watu wabaya sana. Hakuna chochote atasaidia. Fikra hana. Maana huwezi ukasaidia kitu na we huna. Lazima utoe kwanza kichwani umpe mwenzako. Sasa unatoa kichwani unampa mwenzako vibaya. Unaharibu. Unaharibu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo yanamnufaisha binadamu baada ya wafati, baada ya kuwa ameondoka dunia. Baada ya kuwa ameondoka dunia, inajuzu kumsaumia, inajuzu kumfanyia, kumtolea sadaka, inajuzu kufanya hivyo. Na hapa mkigundua ni dalili ya kuwa hata kama utachinja siku ya Eid unaweza kumchinjia mmoja katika waliokufa ndugu zako. Sio lazima, lakini unamtolea sadaka inajuzu. Umeelewa? Dalili iko wapi? Dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikabshayn al-amlahain al-aqranain. Mtume alichinja kondoo wawili. Kondoo wawili ambao hao kondoo walikuwa na pembe za kukunjika. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawachinja na walikuwa weupe. Aliwachinja moja akasema hii ni yangu na familia yangu, hii nyingine ni katika umma wangu. Umma wangu. Sasa katika umma wake waliokufa ni wana sasa. Ha? Kule Mbanda hakuna umma wake huko. Hao ni mwe wenyewe tu. Wale wataenda wapi sasa? Kwa hiyo inajuzu kumchinjia wala inajuzu kumchinjia, ni kauli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi ambayo alichinja kondoo mbili, kabshaini al-amlahaini al-aqranaini, kondoo mbili weupe wenye mapembe. Kwa ndugu zangu Waislamu, inajuzu kumtolea sadaka maiti aliyokufa, lakini hakikisha hiyo sadaka inakuja ala wajhi Allah, au kitendo hicho ambacho unakwenda kumfanyia kiwe kilishaga patikana katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sije ukatuletea khidma ukadhani kuwa uko unafanya mema, bali umeleta bid'a katika dini na utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, imefikia wakati wa kupasha pasha. Leo ni umoja umoja, mnasemaje? Tufanye umoja umoja? Aya, wa kamera zima. Kamera inazimwa hapa.
Nilipata kuuliza kuhusu uwekezaji pindi ambapo tutakapokufa, kitu ambacho kitatuendelea kinatuingizia thawabu, Sheikh.
Kinamuingizia sawabu mzazi,
Hapana mzazi, hata mimi pia.
na ilhali umeshakufa utakuwa
Ilhali
ukiwa ni vingi tu tumevitaja hapa sana, ndio maana umechelewa. Moja katika hivyo, hakuna kitu cha kwanza kinazidisha, yani hakiwezi kikakatika, hakiwezi, haiwezekani kikatike. Unajua cha kwanza ni kumsomesha mtu. Ukimsomesha mtu dini, ndio maana mnasikiaga mtume ni wa kwanza. Mnajua kwa nini? Hapa si niko nasema na yeye anapata, na mwingine siko anasema shehe mwingine, dunia nzima wenyewe wako anasema mashehe, iko anaenda anapata pata, mtamfikiriaga eh? Kwa nini alikwenda na yani ule salisomesha na akasomesha na unaona gizi paka tumefikia. Na mimi wenyewe niko nasomesha, anapata tena elimu.
Na wewe atasomesha kana hivyo. Yaani hakuna elimu. Ndio maana mimi nawaomba msifanyagi, msitoagi sadaka yenye kukatika. Unachukua una franga 50,000 unampa mtu zani. Nenda mahadi umnunulie mtu vitabu uone utaendaga wapi. Labda uwe mshirikina tu. Kwa mshirikina sasa utaenda moto. Ushiriki inavunjaga wewe. Lakini mtoto unamnunulia vitabu, anasoma mwaka mzima kwa vitabu vyako, wote kimya utaenda wapi? Ukweli wa mambo. Ha? Umenielewa vizuri? Ungekata kidogo nikuoneshe hapa Burundi matatizo ambayo yapo.